Nafasi Art Space, na hiki ni kituo cha sanaa ambacho kinaendeshwa na Watanzania, lakini leo hii tunakuja kwa pamoja kwa ajili ya mfuko wa sanaa ambao umefadhiliwa na ubalozi wa Uswisi Tanzania wakishirikiana na Norway. Kwa hiyo sisi tukiwa kama Nafasi Art Space, hii ni mara ya tatu mfuko huu kuwafikia wasanii. Na mfuko huu sisi tunauthamini sana kwa sababu ni wa tofauti. Wafadhili wengi wanakuwa wakikupa msaada, kuna kuaga kuna dhima nyuma yake. Unaweza ukawa unaambiwa na kupewa maelekezo ya kitu cha kufanya, kitu ambacho sisi tunaamini kwamba kinadumaza ubunifu kwenye sanaa. Lakini mfuko huu unaitwa Feel Free kwa sababu unakupa nafasi huru wa wewe kutumia mawazo yako au ubunifu wako wa kisanii kwa jambo lolote lile ambalo wanalifikiria, lakini unashindwa kulifikia kwa sababu ya tatizo la kifedha. Kwa hiyo ni mfuko ambao hautoi fedha nyingi sana kwa watu wengi, lakini unatoa kiwango fulani cha fedha ambacho mtu unaweza ukatimiza lile ndoto yako ambayo unataka kuifikia. Na kama sio kuitimiza au kuianza, kwa sababu wasanii wanakuwa unatamani ufanye kitu fulani, lakini unajikuta lazima ufanye kitu ambacho mtu amekucommission ambacho sio wazo lako. Kwa hiyo sasa Feel Free, Watanzania watu wabunifu katika sanaa wamepata hii nafasi ambayo ni nafasi ya pekee sana. Application ni za nchi nzima, Watanzania wote wameapply, lakini application tunasema watu waliapply zaidi ya watu 106, lakini nafasi ni chache, nafasi ni za watu 8. Kwa hiyo hawa 8 ndio leo ambao tumewatangaza rasmi, na wengi wanatoka mikoani, na tumeona kama vikundi viwili au vitatu ndio vimetokea Dar es Salaam, na mawazo yao kweli unaona ni mawazo mapya ambayo mwisho wa siku yanalinda ile amali ya sanaa na utamaduni wa Kitanzania. Tumegundua kwamba Watanzania wengi wanataka bado ile uasili wao, asili yao, ile kuwa kujivunia utamaduni wao imejitokeza sana. Kila mtu analeta project yake, lakini unaona nyuma yake sio tu kukuza uchumi, lakini pia kulinda ile tamaduni na hali ya kibunifu ambayo msanii anayo. Kwa hiyo tunapongeza sana, tunawapa pongezi sana wale ambao wameshinda kwa safari hii, na hiki ni kitu ambacho kinatoka kila mwaka. Kwa hiyo kama we ni msanii una ndoto yako, karibu uwe unafuatilia Nafasi Art Space katika kila mwaka hii mifuko inatoka. Dar es Salaam ukisema wametoka wachache, hapana, wametoka kama vitakuwa vimetoka vikundi vitatu Dar es Salaam, alafu vingine mikoani. Ni kwa maana kwamba sisi tunachoangalia pia ni kwamba kuna fursa nyingi sana Dar es Salaam, lakini sio mikoani. Kwa hiyo ikawa imepelekwa pia hiyo mikoa pia iweze kupata nafasi za namna hiyo, na project zilizotoka mikoani nyingi ni nzuri sana pia. Kwa hiyo tunajaribu sana hii mifuko iweze kuwa ya nchi nzima. Hapana, sio kwa mtu mchanga, ila katika wale walio apply mwingine ndo analenga kwamba mimi nalenga project inayoifanya iwe kuanzia miaka 18 labda mpaka 35. Lakini hiyo sio sheria ya mfuko. Ni mtu yoyote, hata kama ukiwa unatoka kwenye mainstream unaweza uka-apply, ili mradi tu wazo lako liwe zuri, liwe jipya, na ukiweza kukidhi vigezo unapata.
Okay, mwisho wa siku.
Kama mwanzoni nilivyosema, hii mifuko inakusaidia kukuchagiza kuweza kufikia lile lengo lako. Kwa hiyo tunamtarajia yule ambaye alikuwa na wazo lake ameweza kufanya kitu, lile wazo limeweza kuonekana. Kwa hiyo lile wazo likiweza kuonekana, unaweza ukafungua milango pia hata ya kupata wafadhili wengine kufanya lile wazo lako likaendelea zaidi na zaidi.